Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi sasa, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: mzaha ni utani au ni uonevu?
Mzaha ni utani au ni onevu?
Ndio.
Wewe unaonaje?
Mi naona kama kwa upande yangu mimi naona kama sio utani, sio utani wala sio uonevu.
Na lakini usipite mipaka.
Iko katikati tu inarukaruka hivi.
Unajua watu wengine wanapitisha mipaka.
Na ndio maana nikasikia kuna msemo mmoja wa Waswahili huku, sisi Wamasai tunaita urumeki, yani Waswahili wanasema mzaha mzaha hutumbua usaha. Sasa sijui hao watu mpaka wanasema hivi walikuwa na maana gani?
Mimi labda huo usemi wa mzaa mzaa utumbua usaha, ninavyoona yani ule mzaa yani uwe yani na kipimo yani. Ushaona? Kwa hiyo yani usiwe kila muda unafanya mambo ambayo hayastahili kumfanyia mtu, umeshaona? Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukasababisha matokeo nini? Matokeo au effect ikawa kubwa. Aidha labda ikamuumiza yule mtu, ikamwathiri.
Mzaha inategemea na mazingira ni wapi. Hatuwezi kwenda ofisini tukafanya mizaha.
Mzaha inabidi uwe na mipaka. Wakati tunataniana tukiwa kama hivi kwenye minibuzz, kuna pengine naweza tukakutana, mimi hujui, pengine niko na mkwe wangu, naona hiyo, au niko na bosi wangu, naona hiyo. Sasa wewe ukinikutana huwezi ukaambia ule ni nani, ukaanza maneno yako ambayo tunayotaniaga mitaani, inakuwa kwamba si kitu kizuri.
Yalishakutokea mzee? Hebu tuambie, umeishi miaka mingi, yalishakutokea?
Ndio.
Lazima yalikutokea.
Kwa upande wako wewe.
Yametokea kwa sababu
Hebu tupe kidogo, tudokeze kidogo, ilikuwaje ukakasirika ukanini?
Kwa mbali?
huwezi kukasirika, lakini mtu umekaa hivi anaweza akakuletea maneno ambaye kama vile unavyosikia watu wanavyotaniana kibinamu. We mume wangu bwana. Sasa we mimi mume wangu, huyu unajua ni
Na anayesema hivyo mwanamke.
Alafu hapo
mwanamke kwa sababu nafanyaga mzaha mitaani. Sasa wewe hujui umekaa nayo ni nani, unaona hiyo. Sasa wewe itabidi usiwe mkali, mwambie mume wako mimi nimekuoa.
kwa hiyo na wewe unaunganisha utani pale pale.
Mimi sijakuwa, mimi mke wangu ninaye nyumbani.
Kuna kijana mmoja mimi niliona kabisa, hii ni tukio niona live bila kingamuzi. Anapita na mama yake mzazi.
Ndio.
Watu wanasema, mwenzetu leo tunakuona bwana, leo sio mchezo leo. Lakini mbona kama leo unapatikana leo. Sasa ile yuko na mama yake akaenda anainama hivi.
Yaani
Akiwafanyia hivyo, usitutulize wewe, tulishakuona leo live. Unajifichaga leo unaonyesha live. Sasa hii inaleta picha gani?
Tajisikia vibaya sana, lakini nadhani haya ni mazingira ambayo watu sisi kama Watanzania au binadamu tunayatengeneza. Kuna baadhi ya watu hawapendi mizaha. Kuna mizaha, mimi kwa kweli sipendi, mimi mwenyewe binafsi sipendi mizaha, kwa sababu najua nikisharuhusu mizaha watu watakuja kunitania siku moja katika mazingira ambayo yatakuwa sio mazuri. Labda niseme tu kwamba mimi kwa upande wangu nilikuwa napinga sana mizaha, lakini nilikuja nikasoma kitabu kimoja cha saikolojia kwamba wakati mwingine lazima ukubali. Kwa mfano, huko mmekaa hotelini, umedondosha kikombe kimedondoka kimepasuka, watu wote watashtuka yani na kuweza kukuangalia. Sasa pale kama wewe si mtu wa mizaha utaumia sana, lakini kama wewe ni mtu wa mizaha pale ule utani utaweza kukusaidia, kwa maana hiki kikombe labda ni kikombe cha 20 sasa. Hivi kuna mpango gani? Yaani unapoteza ule uhalisia wa lile jambo ulilolifanya katika mzaha. Hutaumia sana kisaikolojia. Ile wanasaikolojia wanasema kwamba ukinani sana mzaha utakuumiza sana.
Mara nyingi huwa mtu anataniwa kitu ambacho kipo, yani cha kweli. Sasa ile pale kama unaendelea kumtania yule mtu kwamba kwa kile kile kitu kila siku, inamaanisha utampelekea yeye kuanza kujisikia vibaya kwamba kitu changu kumbe hakiko kama ninavyokifikiria. Kwa hiyo yeye utampelekea maumivu na atakuwa anaumia na kwa ule mzaa unaomfanyia kila.
Nafikiri mizaha iko ya aina kama mbili, kwamba kuna ule ambao ni wa ukweli na mwingine ambao sio wa ukweli. Kwa mfano, wewe unaweza kawa labda darasani wewe una kichwa kizito, ni ngumu kidogo kuelewa, lakini unakutana na mtu anakuambia wewe ni kichwa, kwamba una uwezo mkubwa. Sasa ile kama
huo ni mzaha ama ni nini huo?
Ama ni sarau.
ni mzaha katika kuchangamsha, usionekane kwamba wewe muda wote ni mzito. Sasa anakuita kichwa kwa kurudisha katika hali ya nini?
Ya kawaida.
Ya kawaida.
Anakwambia unatisha we balaa.
Unatisha, wewe ni balaa. Lakini sasa kuna ule mzaha ambao ni wa ukweli. Labda unakutana na mtu, kwa mfano umeibiwa mke, alafu mtu anakuja kweli anakwambia kwamba labda wajanja wamekuibia.
Wamekuzidi kete.
Sasa hapo lazima kichwa kizunguke.
Kuna athari zipi ambazo zinaweza kujitokeza kwa mtu ambaye anaambiwa utani wa ukweli, kama ulivyotoa mfano kwamba mtu anakuwa darasani haelewi kitu,
Kama chuo pale kuna jamaa tunasoma naye aitwa Meshak. Yaani yeye kama
Jina langu mimi.
Unaona utani ya bao.
We, Meshaki nani huyo tena?
Meshak, umeona eh?
Naona amegonga
Sasa tabia yake kama sasa unavyosema tabia yake sana kusinzia darasani, alafu
Ah, sio Meshaki huyo.
ndio.
ukimwambia bwana wewe unasinzia sana darasani, unajua ile unafanya kama sometimes ile kaka unakuta teacher kaingia darasani alafu yeye ndio ile ndio imezidi sasa.
Ndio yeye anapembea.
Ehe, sasa ukuta kuna mwingine anamwambia mshtue, unampiga pa, alafu anashtuka ile, alafu mnamcheka. Ile ana mind sasa kama juzi hapa kamchoma mwenzake na peni.
Eh?
Ehe, kwa hiyo yeye, kwa hiyo kama uncle alivyosema kuna mzaa mwingine unauma ambao pia yule hawezi kubadilika, ndio naona yule si ni ugonjwa.
Ni ugonjwa.
Eh, yani yule hawezi kubadilika kabisa.
Labda ndugu yangu itabidi unipe namba yake. Tukasaidiane bwana.
Na hapa akinisikia hapa kesho.
Lazima akakuchome na peni.
Kwa sababu umemtaja
Mizaha kama hii tunaichukuliaje? Kwa sababu unakuta labda mtoto aliteleza usiku wakati analala akaota, anamwambia mwenzake subiri hapo niingie kichakani hapa nichimbe dawa.
Yuko chooni. Oh, jamani.
akojoa.
Akiingia pale anachimba dawa. Anaamuka asubuhi anajikuta yuko kama kwenye boti anaelea.
Oh, jamani.
Sasa watu wanamcheka kila wakati, wanasema kikojozi, kikojozi.
Eh, eh.
Sasa ile inaweza ule mtoto anajisikiaje katika jamii zetu, au tumewahi kuona imetokea katika jamii zetu?
Ni mtani ndio au ni wa ukweli, anafanya kweli. Kwa unapomtania lazima imuume, kwa hiyo lazima akasirike, saa ingine mnapigana na nini.
Mi nafikiri unapokuwa umefanya tukio alafu watu wakawa wanakutania, mi kwangu mimi nahisi itakuwa ni vizuri, kwa sababu ile kwanza inazoeleka, alafu mwisho wa siku kinaonekana kitu cha kawaida.
Kitu cha kawaida.
Lakini kwa mfano ufanye tukio baya alafu ukakuta watu hawakuambii, lakini rohoni unataka ulisikie kwamba nani ataongea ili nisikie, je, watu wanalichukuliaje lile tukio. Sasa inakuwa inakuuma ndani kwa ndani. Lakini kama utafanya huyu akakutania, ukajua kanitania imeisha, huyu kanitania kanitania imeisha, ni tofauti na umefanya alafu hakuna anayekutania.
Athari ambazo zinaweza kumkuta mtu ambaye anataniwa kuhusiana na utani, ile inaweza kumpelekea kwamba yule mtu asijione kwamba mimi ni mmoja kati ya hawa, kwamba akawa anajitenga na wale watu ambao wanamtania kila wakati.
Ile makati yetu sasa ya kuvunjika mbavu, tufunge mbavu na kamba, twende tukatazame kona ya kichekesho.
Nani sijamtaja chafu yangu? Nani sijamtaja masela wangu? Nani sijamtaja damu yangu? Wewe. Da. Ah, Gileadi.
Maulidi.
Ah, sikiliza nikwambie kitu mshikaji wangu.
Ndio.
Unapomkuta mtu upo kwenye simu kama hizo, yani unamuondolea hangover, yani simu zinalipiwa.
Nakumbuka makati ilikuwa nasumbua ke shuleni.
Ah, mbona unaleta habari za kizamani mshikaji wangu?
Makati ulikata kalamu yangu nifaa shingoni.
Si zamani, si zamani.
Ni zamani.
Eh.
Alafu kwa nini ulikuwa unakuja wewe na tusimulia story ya movie ile ya Bruce Lee? Isho isho isho. Isho isho.
Wewe Gileadi.
Kwa nini ulikuwa natusumbua?
Msikilize basi.
Kwa nini ulikuwa akiingia darasa wote tunakosa sisi tunaogopa, nakaa hivi naogopa.
Sasa mimi kwetu tulikuwa tuna video, tulikuwa tuna video.
Ndio tunyime raha. Niamini kama mimi nitakuwa mkubwa zaidi yako.
Nini?
Ulijua kama nitakuofateki? Kama weka kampasi hapa nikuchukulie. Nicheka.
Unajua nimecheka kwa sababu kuna matukio fulani hivi nimekumbuka long, long time ago yani. Kuna ngoma fulani hivi tulikuwa tunapenda sana kuicheza yani ile.
Nani alisema bele?
Ipi ile? Ah, hiyo zima sio hiyo.
Nani yule bile kampasi?
Nini? Ah, hiyo zima sio. Nini ile?
Ndio sisi ta.
Ah, zima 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 hiyo.
Ile damani asiwa, damani asiwa.
Ipi ile? Ah, zima ile tulikuwa tunacheza sana hivi ile nini? Ah, Azonto, Azonto, Azonto ile, Azonto, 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 chukinake Azonto.
Sonto, ajo nesakuka ile. Unaweza cheka, sasa mada inaendelea.
Kama umefanya jambo ambalo liko kinyume, lazima wakuambie, sio uonevu. Kwa hiyo unatakiwa kubadilika, na wasipokuambia hakika wanazidi kukutengenezea tatizo liwe.
Kwani hapa issue ni kumwambia mtu ama jinsi unavyomwambia mtu?
Au jinsi kwa mzaha.
Kwa mzaha.
Mimi nahisi sio uonevu, lakini mtu mwenyewe anayeambiwa linamwathiri. Aidha inaweza likamwathiri kisaikolojia, yani anajifeel inferior, yani sio kama wengine, no?
Lakini ngoja nikuulize, kwani tatizo ni unavyomwambia ama kile unachosema?
Katika ule mzaha.
Unavyomwambia ama kile unachosema?
Kile unachosema Ndio, kwamba umemwambia labda umekojoa.
Sasa huu mzaha
Mfano mimi zamani nilivyokuwa naota niko sehemu fulani nakojoa labda kichakani, nilikuwa nakuta tayari nishakojoa kitandani.
ndio sasa
Unaona? Kwa hiyo ile nilivyokuwa nikiamka mama akiniambia ilikuwa inaniuma mwenyewe, lakini pia inanifunza kwamba ni siendelee kufanyaje kukojoa.
Ndio. Kukojoa.
tunateremsha abiria na mada yetu inaendelea, maana naona wale pale wanashituka wanafikiri imeisha. Inaendelea bwana. Tumeshusha watu, tunarudi, mada yetu inaendelea kama kawaida, maana alikuwa anasubiri kwa hamu sana
Yeah.
Mzaha pia unategemea na umri na yale mazoea, na vile vile unapomfanyia mtu mzaha lazima uangalie ile emotion yake, yani the way atakavyo react, atakavyo ipokea ile pale.
mapokeo.
Mapokeo yale lazima uangalie, je, atachukia au atakubali.
Tunawezaje kutofautisha mzaha na utani ambao unaweza kuonekana kama uonevu kwa mtu?
Yeah.
Sisemi kwamba uondoke moja kwa moja. Sometime unafunza.
Yeah.
Kwa hiyo tuangalie mazingira sehemu gani na watu tunaoendana umri.
Unakuwa unachangamsha pamoja na kuburudisha. Kwa hiyo ukisema uondoke kabisa, watu watakuwa muda wote ni kununiana.
Watu wanazungumza sana, unaona vile wamezungumzia, lakini mi napenda nisisitize tu kwamba watu, utani haitakiwi ukuwe na hasira kwa kweli, kwa sababu utamtania mtu alafu naye atakuja atakutania. Ukimchapa nakosi anasema mbona wewe unanitaniaga, inakuwa kama deni.
Mipaka lakini lazima kuwe kuna mipaka.
Ndio. Ah, ndio kweli, unanikumbusha ndio.
Ni kweli.
Basi kwa wale ambao mnakuwa mmependezewa na hii mada alafu hamko hapa, inabidi sasa mtembelee ukurasa wetu wa Facebook pale, mtaikuta hii mada pale, alafu mtaendelea kuchangia pale, mtatoa hoja zenu pale.
Na wale ambao wanataka kuja kuwa nasi hapa wafanyeje?
Watazame pale pale ukurasa wetu wa Facebook, unaandika Minibuzz Tanzania, utaona tu pale ramani yetu imewekwa kwamba asubuhi tunaanza wapi kwenda wapi.
Ni kweli. Na kwa wale ambao wanataka kujua mada ya kesho inasemaje, twendeni kwenye Buzz Pops.
Habari za jioni Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema tuna mtazamo gani juu ya kuwa na wagombea urais wengi? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Kwanza nawaona wanakuwa wako wengi sana.
Mimi naona kukaa wengi sio ndo kusema kutatua tatizo. Matatizo yale yale tu.
Kwa mimi simuoni mtu anaweza, kwa sababu hapa mimi nataka mtu kidogo ambaye anaweza kuongoza nchi kama rais wetu aliyopita Kipara.
Chama hiki ambacho kiko madarakani kwa kweli watu wameisha kichoka, kimekuwa cha siku nyingi.
Katika masuala ya vyama au siasa, watu wanafanya kama vile mradi kujipatia nafasi ya kula, kufaidika na familia yao.
Baada ya hiyo Buzz Pops, masaa kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena na chochea chochea. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, andika Minibuzz Tanzania utatupata, na kwa kutazama kipindi yetu kwa njia ya mtandao wa kijamii unaenda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.